Tazama taarifa za mbiu ya KTN, karibu tuendelee. Ukosefu wa mvua ya kutosha kwa muda mrefu umesababisha kuongezeka kwa mzozo baina ya binadamu na wanyamapori na haswa ndovu, jambo ambalo limewasababishia wakazi wa maeneo ya Kosovo, kaunti ya Taita Taveta, hasara kubwa ya uharibifu wa mali na mimea. Hezron Kimari alizungumza na baadhi ya waathiriwa wa maeneo hayo ya Kosovo, maeneo ya Voi.
Ile shamba mnaona hapa nyuma lilikuwa limejaa migomba kama miaka 6-7 iliyopita. Shamba lizima migomba, nepia, mboga na matunda mengineo. Lakini ndovu wamekuwa wakija, wamekula. Tumecomplain na hata tukapewa forms, tukajaza, tukaenda agriculture, tukaambiwa tungojee, tukajaziwa kila kitu. Lakini bado wanaendelea tu. Hivi karibuni tena wameingia, vile ulielezwa na nadhani mmoja wetu hapo. Waliingia, nikapigiwa simu, kulikuwa na dairy mill zilikuwa zimejaa pale, wakaja wakavamia.
Hata there is no compensation ile iko worth a life. Kama tunaweza prevent vitu. Sasa mimi nikamwambia mimi sasa I am tired of this crap.
Ndo akanitumia namba through WhatsApp, nikawapigia hiyo hotline kuzungumza na huyo mwenye alichukua, ndio akanielezea kwamba nikate simu ni mtext, ndio nikamwelezea kwamba kwa sahii sioni kama hiyo ninaweza nikafanya.
Sasa hiyo ndio ilikuwa matatizo yetu na changamoto yetu, ambapo kitu ambacho tunaomba, wanyama ni wetu na sasa binadamu pia ni wao, ni sisi, ambapo tunastahili tunapokuwa na matatizo ya aina yoyote ile, tunapowapigia simu, maana sababu wamepatia namba zao za simu ambayo ni hotline, wana haki ya kufanya nini, ya kufika haraka katika hiyo eneo, wajaribu namna vile wanaweza kutusaidia.
Na katika hali hiyo pia walirudi na wakala siku ya pili tena wakaharibu mihogo ambayo ilikuwa imebaki wakaimaliza. Miwa pia wakavamia wakamaliza.
Iliingia ikafunja hiyo nyumba ya ng'ombe. Sasa ndio ikaondoka tena, ilifunja mpaka fence, mahali kumefensiwa ikafunja. Sasa ndio ikakunywa pia maji yenye ilikuwa ni ya ng'ombe, ilikuwa imewekewa ng'ombe, ikakunywa yote, ndio ikatoka ikaenda.
Wakazi wa Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, sasa wanalazimika kukosa mlo huku makali ya njaa yakiendelea kuwaathiri. Baadhi yao wamekosa matumaini ya kupanda kutokana na kiangazi kikali kinachoshuhudiwa. Wakazi sasa wakilazimika kugeukia chakula cha msaada kwa uhai.
Ĩmwe gĩtiguo.
Hapa Kamwangi njaa ni iko kubwa zaidi, mashamba yote imekauka kwa sababu ya jua. Hivyo kwa mashamba hakuna chakula. Hivyo serikali kama ingekaa kama inatuangalia kutuletea mahindi na kila kitu tutaweza furahia.
Nimefurahia sana vile nimekuja nikakuta serikali wakipeana chakula, hasa sasa saa zingine tukuli lunch, chakula imekauka kwa shamba.
Naam, tuelekee pwani ambapo kaunti ya Mombasa imeanzisha mpango wa lishe bila malipo katika shule zake zote za chekechea. Mpango huo unanuia kuwasaidia watoto waliojiunga na elimu ya chekechea kuendelea na masomo yao bila ya kukumbwa na changamoto za ukosefu wa mlo shuleni. Akizungumza baada ya uzinduzi huo katika shule ya chekechea kwa Hola iliyoko eneo bunge la Changamwe, gavana wa Mombasa amekariri haja ya kuimarisha elimu kuanzia kwa shule za chekechea. Mpango huu unajiri wakati baadhi ya wazazi na familia zinapitia kipindi kigumu kuwalisha wana wao.
Siku bure kabisa, hawatalipa hata pesa kidogo. Na hii mradi inaendelea Mombasa mzima, so tunamshukuru sana gavana wetu kuwa kaunti ya kwanza ambayo inafanya lunch huku Kenya. Tumpigie makofi. Na tunashukuru na tunaomba kuwa huu mradi utaendelea na kuwa wazazi wataendelea kusupport watoto waweze kusoma kwa sababu wanapata chakula cha bure shuleni. Asanteni.
Shukrani tena kwa mfadhili kwa hii project, na sisi kama County Assembly pamoja na ndugu zangu ma MCA walioko hapa tumesema tutamshika mkono governor ili hii safari yake ambayo anaendeleza kuhakikisha watoto wa shule hawakai na njaa na mengine aweze kuendeleza mbele, si ndio?
Hii leo tuko hapa kuweza kuweka uhakikisho katika ahadi tulizozichukua ni kwa hakuna mtoto yoyote aende shule akiwa ana njaa. Hii programu hii tumeianzisha ni ECD za umma, kwa lugha nyingine ya kimtaani ni shule za nasari zile ambazo kwamba ni za serikali, na nimewapatia challenge Food for Education wako hapa and I've told them wakiwa tayari kuweza kupanua mbawa zao waweze kuleta majiko zaidi. Hii programu hii itakuwa ni kwa kila mtoto aliyoko ECD ama kwa lugha nyingine nasari katika Mombasa nzima, iwe ni public iwe ni private school.
Shirika moja la wanasayansi limezindua kitabu cha kisayansi kitakachowasaidia wanafunzi wa shule za sekondari kuelewa masuala ya sayansi kwa urahisi. Akizungumza katika uzinduzi huo, katibu mkuu wa shirika hilo la wanasayansi la Sifan, Sheila Uchukuju, amesema kitabu hicho kitawasaidia wanafunzi kuelewa masomo ya kisayansi tofauti na ilivyo sasa ambapo wanafunzi wengi wanahisi sayansi siyo somo rahisi kulielewa.
Let him go. It's okay. Yes. Thank you very much. Please go back, Professor Stell, please, for them. Milimani High School. Thanks. This was Seren High School. A round of applause for them, please.
We are proudly launching the first book, which tells a little bit of the story about a biotechnology project for high school learners. 11 schools in Naivasha took part in this. They did hands-on laboratory work. They did a cassava challenge. But the point of it was to make science fun. It's called SciFun, and to introduce biotechnology to young people as a standalone subject, not just a part of biology, but biotechnology in itself is the driver of biological sciences for the future. It's the frontier. So we want young people, Kenyan youth, to understand that and grasp it early.
Of our schools don't have labs. So they're waiting to have a lab in order for them to do science. But then we have to think innovatively to see how can they do without having a lab? How can they do science in the classroom? How can they do science in the open space? And we brought teachers together so that we're not developing content that we take to teachers to deploy in their classes. So this was done by teachers.
Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ameahidi malipo ya kujikimu kwa wazee wa vijiji na nyumba kumi katika kaunti ya Kilifi ili kuwapa motisha wanapoendelea kushirikiana na serikali kwa kudumisha usalama. Akizungumza hayo wakati wa uzinduzi wa afisi ya msaidizi wa kamishna sehemu ya Mwanamwinga, Kindiki amesema serikali itashughulikia maslahi yao baada ya kupokea malalamishi kutoka kwa wazee wa vijiji maeneo hayo. Katika mazungumzo ya faragha na waziri huyo, ilibainika kwamba wazee wa vijiji na wale wa nyumba kumi wamekuwa msaada mkubwa kwa polisi na machifu katika shughuli za kulinda usalama wa wananchi, lakini huwa wanaachwa mikono mitupu.
Na lile lingine pia.
Upande wa Mbalamweni tunakosa naibu wa chifu. Ofisi ile imekaa haina chief, assistant chief, ambapo ni jambo ambalo limetoa nafasi kazi ngumu kwa chifu wetu. Chifu wetu anafanya kazi ngumu, tunamshukuru kwa sababu hata tukimpigia usiku wa manane tunampata, lakini ofisi ile imebaki hivyo, haina naibu wa chief, ambalo ni jambo limekuwa La kutuhuzunisha.
Ninashukuru sana kwa kufika sehemu hii, kwa kuja kutuona na kutuangalia na kuangalia ardhi. Huku sehemu hii kuna minazi minazi. Hii sehemu hii mpaka Bengoni hakuna cha mnazi, hakuna, ni shida tupu.
Na vile vile hao wananchi wameongea hapa, kuna sababu ya kushughulikia mambo ya kuongeza idadi ya maofisa wetu wa utawala na maofisa wetu wa usalama ili kuhudumia wananchi katika njia iliyo bora zaidi. Nimesikia ya kwamba kuna maombi ya division mpya ya Kayafungo. Nataka nitangaze hiyo division ibuniwe kuanzia sasa, ndio kuwe na kuleta huduma ya serikali karibu na wananchi. Lakini wakati tunatengeneza hiyo division mpya, nimesikia vile vile kuna mapendekezo mengi katika hii Kilifi ya kuongezwa kwa sehemu za utawala, maeneo ya utawala zikiwemo sublocations, locations, divisions. Naomba utaratibu ambao unatumika ni viongozi na wananchi kuketi chini, wanaandika minutes na wanaleta maombi katika Nairobi.
Naam, kutoka maeneo hayo ya Kilifi tusalie huku ambapo zaidi ya familia 1000 zinazoishi kwenye shamba linalokabiliwa na mzozo la takriban ekari 11,000 katika eneo la Mariakani, kaunti hiyo ya Kilifi, sasa wanataka serikali kuwapa fidia na kuwahamisha, wakidai kuwa serikali iliwaahidi muongo mmoja familia hizo zinazozozana na jeshi la ulinzi la KDF kuhusu ardhi hiyo.
Fanyia hapa, sio? Wapige wakivuka hiyo mtaro tu.
Shida ni tumeambiwa tutaletewa walinzi waje watulinde, tukakubaliana, wakaja kweli, wakaja chukua kule upande ule, makaita ni Mgoya kule, makalinga singenge zao, makamaliza. Basi huku kukabaki kuko uwanjani. Sasa sisi tutakaa hapo, wakasema tena tunafanya mambo, mutakuja tumchukue tumpeleke Magarini, kila mtu akapatiwe eka 12 na nyumba rumu 12 na shule na hospitali.
Wale walipochukua ni mahali kidogo sana, pana patosha. Hata sehemu nyingine hawajaimaliza kuijenga. Sasa hii sehemu yote sasa wataifanya nini? Ambapo hata sisi tukuambiwa tuishi, tunaweza tukaishi na tukatosheka. Mimi nimezaliwa hapa, Hata babangu amezaliwa hapa. Sasa leo hii naambiwa niondoke bila kuonyeshwa mahali ambapo taishi.
Mimi nimeenda mpeleka nyanyangu Kilifi akapewa 600. 600 hizo akaambiwa ni tikiti, kwa sababu yo majeshi ndio ilikuwa inaanza kuingia hapa. Akasema hiyo ni tikiti, murudi mkangoje, mutapelekwa Magarini kule linunuliwa kila mmoja ekazi 12, alafu mpelekwe huko Magarini. Kutoka saa hiyo ni mdogo hata saa hii, na mimi niko na vijukuu yangu bado kuona gari imekuja ikasema twende Magarini hata saa hii.
Kiangazi kinachoshuhudiwa katika kaunti ya Kajiado sasa kimewalazimisha watu wakongwe kutoka eneo la Bisil kufika shuleni kutafuta chakula angalau kukabiliana na makucha ya njaa. Kwa mujibu wa Daniel Lantai na ambaye ndiye mwalimu mkuu, amesema kwamba hawawezi wakawazuia wakongwe hao manake njaa imekithiri sana.
Mary, omba nani mama Sereti akupe zile za CU. Nyabie.
Si mungeambia walimu watoe hata.
Anakuja shule, anakula keseri, hata mtoto yangu ama hakuna chakula nyumbani, anakufa ng'ombe, mbuzi amekufa, punda, hakuna kanyumba kitu yote, hakuna ninyaye anafaa nguo, hata viatu, hata watoto ya shule anakaa nyumbani, hakuna chakula. Iko ni kiangazi inafije sana.
Wengi wao wanagojea wakati mahindi inapepetwa na maharagwe, wanategea, wanakuja kuokota ili waende wapikie watoto wao nyumbani.
Hata saa ya kupepeta siku hizi tumebadilisha.
Hii wakati wa kupepeta kitambo tulikuwa tunapepeta asubuhi na mapema, lakini sasa tumehairisha kwa sababu wanajua wakati wa kupepetwa watapata ile mahindi na maharagwe waweze kuokota waende wapikie watoto nyumbani.
Wazazi wenyewe wengine wanakuja hapa wakiomba chakula ya kwenda kupika angalau siku hiyo, wengine wanakuja na hata wanaomba ya kula siku hiyo, si eti tu ya kupeleka nyumbani. Anasema mwalimu, kwanza nipatie hata mimi lunch saa ile watoto wanakula. Na hata karibu kila siku unakuta wawili watatu wamefika hapa, hata kama kuna hawaombi hiyo lunch, unaona tu ni yenyewe wanakuja kutafuta, kwa sababu wanakuja wakisimama simama hapo karibu na dining hall. Finally itabidi wapewe. Mimi mwenyewe nitaitwa ama mwalimu wa duty ama senior teacher ama deputy authorize.
Naam, na tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa Mbeere katika kaunti ya Embu wametoa changamoto kwa wasomi na wataalam kutoka Kiambere na maeneo mengine yaliyotengwa kaunti hiyo kuwashauri na kutoa mwongozo wa taaluma kwa wanafunzi ili kuwasaidia kufanya uamuzi bora wa taaluma na busara. Viongozi hao wamekariri kuwa wengi wa waliomaliza kidato cha nne hupoteza mwelekeo na kushindwa kuendelea na maisha ya chuo kikuu na hivyo kusababisha wengi kufeli maishani. Daktari Mary Mugo, msomi kutoka eneo hilo, anasema kuwa elimu ndio zawadi bora kwa watoto kutoka jamii zilizotengwa kama vile Mbeere.
Sana kwa hii sherehe yenye tumeandaliwa na mheshimiwa wetu Masters. Mimi nataka kupursue course ya education, na mimi chenye nimesoma leo ni mambo mengi sana ya yenye naweza kufahamu saa hii ni kama mambo ya ukichagua ni university yenye unaenda, unapaswa kujua reputation, yani mahali huko watu wenye wametoka huko, the important people wenye wako huko, na pia the location, na pia tumefundishwa the cost ama the living of the university, na mimi niko na furaha sana.
Now today we are in Embu County, in a village in Kiambere Ward, where we came to empower the young people who will be joining campus and universities and different levels of education. And the main purpose I'm here is to empower them. I come from this same community and I've been able to go beyond. I've been able to achieve so much with my education, but also not forgetting my talents. So I'm here, which has led me to being Miss Tourism Africa. So I came to empower them, the young girls, that when they look at me, they are able to see themselves.
I had been invited by the Honorable Masters, the MCA for Kiambere Ward, where he was appreciating and congratulating those that have made it to university. And I must say that this is the first that I've seen and I've heard, and so I want to congratulate the Honorable MCA for Kiambere Ward.
Leo tumekuwa na siku ya wanafunzi wale walifuzu vizuri katika mtihani yao ya Form 4. That is a student who scored C plus and above from Kiambere Ward. So we were just congratulating them and at least offering them with what we call career guidance in preparation to their joining to their various universities.
Na mpenzi mtazamaji, kutoka maeneo hayo ya Mbeere sina budi ila kulikunja jamvi hili la taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mengi zaidi utakuwa unayapata kwenye KTN leo mwendo wa saa 1. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, endelea kututazama.